This might be the most important information I'll ever give you.
Continue.
IEBC aims to get 6.8 million voters. When IEBC Commissioner Anne Nderitu did an interview at Fixing the Nation 3 months ago, that's the number she gave. At the time, only 140,000 Kenyans had registered as new voters. IEBC has not given the number since then, but let's talk about hashtag Nikokadi. Kwanza tupigie Allan Ademba makofi. So Ademba said he targets 100,000 new Kasarani registered voters. On Tuesday, 641 people registered as new voters. And Ademba plans to take this initiative to all parts of the country. Ademba amesema he aims for 15 million youths to vote in 2027. That's 8.2 million more voters than the IEBC expects. Do you know what this would do? Let me take you back to 2022 general election. William Ruto won with 7,176,141, while the late Raila Odinga got 6,942,930. That means their combined votes were 14,119,071 votes. Ademba anaongelea 15 million votes. Yaani mayouths wanaweza decide hii vote bila hata generation nyingine yoyote. So usiambiwe kura yako haimatter, usiambiwe itaibiwa, usiambiwe kura yako haita make change. Ni right yako kuvote, ni right yako ku make your bold move. Share hii video sababu hii shughuli inadai mbogi. Niko kadi. Je, wewe?
Comrades power! Power! Comrades power! Power! Today we are saying this. Yes. We are very disappointed, si ndio? Yes. Tulirauka leo hapa saa 11 asubuhi, si ndio? Ndio tukue nini? Tukue kadi. Sema tukue kadi. But we are very disappointed. Yes. Tumerauka hapa kufika hapa kwa ofisi. Hatujui kama ni IEBC system ama ni reproductive system. Hizi ofisi hazina watu, hizi ofisi zimejaa mattress. Sijui nini inaendelea hapa. Comrades power. Comrades power.
Ni IEBC ama ni iba sisi?
This message directly to the ones who are what? Concerned. If it is DEO, if it is DC, if it is Soprano or Kasongo, I want to tell him this. Mbona tuambiwa tusichukue kura leo kumefungwa, si ndio? Comrade power. Comrade power. Sisi Gen Z watu wenye tulikuwa 2024, sisi tumekuwa 2025, sisi tuko 2026 na 2027 tunaenda kumalizana wao. Comrade power. Comrade power. We are not going to accept this kind of nonsensical because we are not going to accept. Comrade power. Comrade power.
We are here for one main reason. Kuchukua kura, si ndio? Yes. Tumekuja kuchukua nini? Kura. Tutakubali kuenda bila kura? Lazima tutoke nayo hapa leo, si ndio? Uko na ID yako? Uko na ID yako? Inua tu tuone ID. Hatuwezi bila kura. Hatuwezi bila kura. Hatuwezi bila kura. Hatuwezi bila kura. Vijana msilale. Lale lale vijana tusilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano.
Comrades power! Power! Comrades power! Power! Wherever they are watching us from, this is Chuka University, the only prophetic university in the world. Yes. And we are very disheartened.
Yes.
We are very catastrophic.
Yes.
Because we came here at 6.
Yes.
Hata tukufanya morning glory. Kufika hapa Tumemiss hata kazi.
Hata kazi tumehata. Yes.
Kufika hapa hivi tunaambiwa tushuke huko chini.
Yes.
Kushuka huko chini tena tunaambiwa turudi hapa.
Kabisa.
Tena kurudi huko chini watuambia ofisi ati hawa wako training.
Wako training vitu gani? Mimi niko na evidence, niko na kadi hapa.
So we are very angry because these people have been employed by our taxes.
Yes.
We pay taxes and we came here very early in the morning.
Yes.
And sisi kufika hapa tukawakosa.
Hata mpaka badi soko.
We are very angry.
Leo ni Thursday.
So we want to tell the president and the deputy president that your ofisi yenye iko nyuma yetu hapa hivi haifunguliwangwi, iko na mattress.
Hiyo ni lodging by the way.
Na mattress yenyewe inakaa uzi. Kuonyesha watu wamekuwa usingizi. We are around 3000 hapa na 2000 wameenda. Washaenda. Wameenda kule kwa sababu several of us have fainted hapa. Haturudi. Na haturudi. Tuko na ngumu hapa.
Tuko na kahawa, tutalala hapa hivi. Hadi serikali isikie matakwa yetu. Sawa sawa. The reason why we want to be tuchukue kadi. SHA yenyewe as at now amepoteza 50 billion. Gen Z wetu wenzetu waliuliwa 2024. So we cannot continue as business as usual. HELB bado haijaingia saa hii. Saa hii comrades saa hii wanalala kwa mti. Juu ya HELB. HELB haijaingia saa hii. So this is what business as usual. Sisi hatuna fimbo. Tuko tuna nini? Tuko na nini? Tuko na nini?
Swali langu ni moja na nataka kujibiwa within 48 hours. Swali la kwanza ni kuwa tangu lini Kenya tukapata ofisi za serikali zimefungwa? Which day? Which kind of country that we have here? Tafadhali mtuambie. Saa 3 asubuhi, saa hii ni saa 9 tunaelekea na bado hakuna nini? Hakuna mtu hapa, ofisi zimefungwa.
Arudi kazi ama resign.
Warudi kazi ama waresign.
Kitu ingine, we have a busy government doing nothing. Saa hii ni ofisi ya gava yenyewe, mmeona mattress, wamama. I think it's a lodging, by the way, with a branding of IEBC. This is not an office. So we urge all Gen Z, mtokee mchukue kura, kura ni right yako.
Comrade Queen! Queen! Comrade Queen! Queen! Comrade Queen! Queen!
So tumekuwa hapa kutoka asubuhi. Tulikuja hapa asubuhi na mapema. First of all, we went huko juu to Huduma Center. Tukaenda Huduma Center, we were sent here. And as you can see behind us is the place yenye tunafaa kukuwa tukiambiwa ni polling station. In one of the rooms tumepata mattresses. And in one of the rooms tumepata mattresses. In the one yenye ilikuwa na the banner, the polling station banner, the IEBC banner. There is even dust na cobwebs kwa mlango na dirisha, meaning that imekaa for a very long time bila kufunguliwa.
Sema ni reproductive system.
After the population started building, tukaambiwa tushuke na huko chini kwa kanisa.
It's not a government system.
We went to the IEBC na huko chini kwa kanisa. The personnel we found there at first wakatuambia turudi hapa. And then we told them we are aware this place is closed. After tuliwaambia we are aware this place is closed, wakaanza kutuambia IEBC officials walienda training. Why were they not telling us walienda training from the moment we arrived here? Does it mean that there is no communication across the board when some of them are going for training and others are not going for training? And something else, this is a public office, right? This is a public office. Hata kama wanaenda training, there must be someone left as a standing in a public office whenever people are going for training.
Ndio.
So saa hii, si hatuna ubaya. We are very peaceful. The only thing we want is to vote, is to get our voters card. Tunataka kukuwa registered as a, tunataka kupewa voters card. Tunataka kukuwa registered. That is the only thing that we want. That is the only thing that has brought us here. And we hope that we will be done justice, na tutapewa our kura kwa sababu it is our right as Kenyans.
Constitutional rights.
It is our constitutional right.
For example, mimi ni wa two term. Nataka kuchukua kura. Hata hao wanapangaje kupigwa kura? Mimi si wa two term. For example, mimi ni wa two term. Mtapigwaje kura kama hamtupei?
Majamaa, mimi ni bulanda si nini, maGen Z wameamua kuwe venye itakuwa na wanajipanga. Si kuna form fulani inaendelea huko Maria julikana kama nini, Tuko Kadi. Si Tuko Kadi inamaanishaje? Kila mjamaa aende akate kura na kuwe na kura. Sasa maGen Z wameanza kujitokeza mjamaa. Mimi nakwambia ni bulanda, nikao wameamua kuwe venye itakuwa. Hiyo siku ya kupiga kura kila mtu atakuwa kwa on. Bulanda.
Niliwaambia vijana wataanza kuchukua kura na muweke maagent wa kutosha. Tusianze kukorofishana eti oh, sijui ule masaa sijui nini. Weka maagent wa kutosha, vijana watachukua kura mpaka hamtaamini. By the way, mambo imebadilika. Mnadhani tunacheza, mnadhani sisi tunawafanana. Tutawapeleka home alafu tunyonge wale wameiba mali ya umma. Let me remind you. Tunataka mfanye ile mnafanyanga mkijama home, alafu tuwaite kutoka home mmoja mmoja, mtaona. Wachana na hii yenyewe.
Kama hujachukua kura, wewe ni mtu mwenye unaangusha nchi, because watu wenye wanawadanganya wako kwa uongozi, hata before mama yako ajishike hapa ndo apelekwe class 1, walikuwa bado kwa uongozi. Mama yako wewe, na bado unasikiza ujinga ya watu wakikwambia nilikuwa DO wakati nyanya yako alikuwa. We, msisikize hiyo ujinga, hebu chukua kura. Na walai, ukiona kijana mwenzako hana kura, mpige ngumi, mpige ngumi, utapeleka hospitali.
Watu waambie itaibiwa, nani ataiba? Unadhani saa hii ati ni 206, sijui 202 ama sijui 20 what? Mtu wewe jua tu mwenye naiba, make sure asiibe yako. Kama mimi nasema wanaweza iba za watu wengine, lakini yangu, mwenye ataiba kura yangu wala wewe jua unachukua kura yako na unaichunga. Hakuna mtu ataiba kura yako, hakuna. I promise you no one. Hakuna mtu atachukua kura yako. Wewe chukua kura, kaa nayo, tuone nani huyo anaweza iba. Unadhani saa hii ati sijui 2 what, sijui wewe unaniambia mambo ya 202, mimi hata nilikuwa bado sijatolewa napi. Aya, 202 alifanya 202 huu, huwe ni huu. Huwe ni huu. Simu wewe mnadhani hapa ni Uganda wewe. Mnatuambia sisi ni viongozi wa kesho. Kesho gani wewe? Kwani kesho iko na kesho ngapi? Kila siku ni kesho, kila siku ni kesho. Nyinyi manongwe tunawaonea 18. Nyinyi wahenga. Mnataka kutuongoza hadi tukufe. Si
County, the information I have is that the voter registration exercise will commence on 30th of this month. So if we can be patient enough and wait for 30th, we will be able to register ourselves and we'll be able to exercise our democratic rights. We are not only going to enhance it by ensuring that you register by bringing it at the university.
Comrade power! Comrade power!
The comrade back to the university and
We, mulikuwa mnafanya Tuko Kadi initiative leo campaign, yani na mtu show watu wa Thika, Westlands, Anniversary Towers, UN. Hey, niko kadi. Je,
Majamaa, sasa hakuna mtu mwenye akona reason ya kusema hayuko kadi, sio iko hivi. Government spokesperson huyu Mwaura amekuja akasema ni aje, gava inapeana ID for free, hata kureplace ni free. So walitoa ile nini, ile venye President Ruto alikuja akasema watoe ile mambo tunalipa ndio uweze kureplace, wametoa hiyo. Sasa kuchukua ID ni free. So watu ndio chukua ID waende register ma votes bana. Kila mtu akuwe na kura, kila mtu akuwe kwa kadi. Ndio ikifika yetu 27 ikuwe sasa ni bulanda.